Wakishamaliza hili jengo, usiwapeleke mahali popote, bali wapeleke jeshini wakaajiriwe, wawe wanajeshi wote. Kwa hiyo mkimaliza katika kipindi cha miezi miwili, mkishamaliza tu mwanze kuandaa hawa, ninawapa ajira moja kwa moja. Walichokifanya ni kikubwa sana, lakini ninajua na ninyi mliosimamia hii kazi mmesimamia kwa uadilifu mkubwa, mmefanya kazi kubwa sana, mmetengeneza historia kwa nchi hii ya Tanzania. Hii Ikulu wapo waliotaka watu wa nje kule kuja kutujengea. Huwezi ukajengewa nyumba, huwezi ukajengewa makao makuu ya nchi. Ndio maana mimi nawapongeza ninyi, ni mashujaa kama walivyo mashujaa wengine, kwa sababu mmetumia nguvu zenu, mmetumia busara zenu, lakini kwa nidhamu kubwa. Nilikuwa naangalia pillars na beams zilizojengwa pale, kwa hiyo hongera sana OC, hongera pamoja na makamanda wote na maofisa, hongereni sana. Mimi nimekuja hapa kuwashukuru tu.